Naam, mtazamaji wa J5 TV Online, karibu katika mwendelezo wetu wa taarifa mbalimbali kutoka ndani na nje ya Tanzania. Na hii ni story inayomhusu panya Mtanzania anayestaafu kazi yake ya kutegua mabomu huko nchini Cambodia. Katika kazi ya miaka 5 aliyofanya, panya huyo alifanikiwa kugundua mabomu 71 yaliyotegwa ardhini pamoja na vipuri kadhaa nchini Cambodia. Lakini wasimamizi wake wanasema kwamba panya huyo mwenye umri wa miaka 7 ameanza kupunguza kasi yake, akielezwa kuwa mzee na anahitaji kuheshimu mahitaji yake. Imedaiwa kwamba kuna takriban mabomu 6 ya ardhini katika taifa hilo la kusini mwa mashariki mwa bara la Asia. Magawa alifunzwa na shirika la uhisani la Apopo nchini Ubelgiji lenye makao yake nchini Tanzania, ambalo limekuwa likiwalea wanyama hao wanaojulikana kama Hero Rats, yani panya shujaa, kubaini mabomu ya ardhini tangu mwaka 1990. Wanyama hao hupewa vyeti baada ya kufuzu kwa mwaka mmoja. Wiki iliyopita Apopo lilisema kundi jipya la panya wachanga limechunguzwa na kituo cha kutegua mabomu nchini Cambodia na wamefaulu kwa kiwango cha juu. Kundi hilo lilisema Magawa atasalia nchini humo kwa wiki chache zaidi ili kuwakuza panya hao wachanga kwa lengo la kusaidia kuzoea mazingira hayo. Utendaji wa Magawa haujashindwa na anajivunia kufanya naye, alisema Malen. Ni mdogo lakini amesaidia katika kuokoa maisha mengi, akitusaidia kuwarudishia watu wetu ardhi iliyo salama kwa haraka zaidi. Septemba iliyopita, Magawa alitunzwa medali ya PDSA inayoelezwa kuwa ya jasiri wa kuokoa maisha. Alikuwa panya wa kwanza kutunzwa medali hiyo katika historia ya miaka 77 ya shirika hilo la uhisani. Ana uzani wa kilo 1.2 na urefu wa inchi 28, huku vipimo hivyo vikiwa ni vile vya panya mkubwa ikilinganishwa na panya wengine. Magawa ni mdogo na mwepesi kutosha kuweza kutegua mabomu anapopita juu yake. Panya hao hufunzwa kufichua kemikali fulani ndani ya vipuli, ikimaanisha kwamba hupuuza vyuma na wanaweza kugundua mabomu kwa haraka sana. Anapopata kipuli hukuna juu juu na kumtahadharisha msimamizi wake. Magawa ana uwezo wa kutafuta mabomu katika uwanja ulio na ukubwa kama ule wa mchezo wa tenisi kwa dakika 20 pekee, kitu ambacho Apopo inasema itamchukua mtu mwenye kifaa cha kubaini vyuma siku moja hadi 4. Ni hayo tu kwa sasa, mtazamaji wa J5 TV Online. Kwa mengine mengi, tafadhali endelea kufuatilia taarifa zetu kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina moja tu la J5 TV Online. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment.